Kwa sababu unaanzia kwenye nia, sio kwenye kusema. Sisi tunaelewana? Unasema inawezekanaje? Umemwona yule baba? Kuna wimbo mmoja alikuwa anaimbwa, watumishi wake Bwana wangapi waliko, nami natabika hapa, nashiriki na nguruwe na chakula kisichofaa, yanipasa kurudi, nitarudi na kusema baba, baba yangu nisamehe. Kabla ya baba mtoto kusema nisamehe, alipomwona akamrudia mwanaye, akafurahi. Alafu akamwita mmoja ya mtumwa wake, kamchukue mwana kondoo mzuri, mnyama mzuri mzuri, nichinje kwa ajili ya mwanangu. Si kwa sababu alianguka kwanza, mtumishi, si kwa sababu alianguka kwanza, hapana, alishamsamehe kabla na alikuwa anamsubiria. Yaani alichokuwa anasubiria mwili wake tu uje, sio msamaha yake, mwili wake tu uje. Alafu angalia sasa, kuna mtu mwingine anaibuka hapo, mtu bia anaibuka, mimi nipo siku zote hapo hujanipa, yaani kila siku nimekuchungia kondoo zako hujanipa, unampa yeye nani? Hana upendo. Yaani tena hakuwa na upendo hata kwa mdogo wake. Baba yake anamwambia, mwanangu, ufurahi mdogo, amerudi, amepotea, amerudi. Ndio maana huwa ni rahisi Mungu kutusamehe. Na maana yake, kwa maana hiyo tunavyojifunza hapa, anatutaka na sisi tusamehe. Si ndiye anayesema sameheni, sameheni, si ndio? Ili nanyi mpate kusamehewa. Unapoanza kwenye level za imani mara ya kwanza, unaweza usisamehe na Bwana akakusamehe. Kuna level ikifika, unamwona hapa, asiposamehe huyu, akienda kuomba msamaha, kuna jambo akilitengeneza hasamehewi. Mtumishi Kayombo hapa hasamehewi. Na usijisahaulishe Mtumishi Kayombo ukajiweka kwenye level ya huko. Mtumishi John, maadamu leo umesikia, umelijua hili, kuanzia sasa shemeji yangu pale akikukosea, wewe ukifika tu nakuletea chips hapa, utazipenda. Kuletea. Sasa naye kwa sababu labda wewe na mji wako unamtishia kumchinja, anasema umeweka sumu nini hizi? Tutakula wote ukija. Sawa, haina shida mke wangu. Naweka na yai. Hakuuzi aje kuomba msamaha, usitake usivime kwamba mimi mpaka nisamehe. Mpaka niombe msamaha. Hii tabia hii haitobadilika hii. Hii nataka niombe msamaha, nione nia yake. Bwana ameshakwambia wewe samehe, uone nia yake ipi. Uende unapomsamehe unampata kuliko kusema kwamba mimi nang'ang'ana na vimba. Mtumishi, nadhani umekutana na hizo kesi hizo, unakuta mtu anasema, nataka kwanza nisamehe. Nakuja kuwapa tabu bure tu hapa mtumishi, nishauri ndoa yangu inaenda hivi. Sasa sisemi mtumishi John ndoa yake hivyo, nimetolea mfano. Ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Ataniadhibu nikitoka nje, ni kiongozi wangu, ataniambia pale ulikosea pale. Na akizidisha sana naambia sasa hapo huna upendo, mimi nilifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Somo linaingia kidogo kidogo. Yaani usisubiri mpaka useme katibu yule, kwanza sana mpaka niombe msamaha. Tunaambiwa maana ya upendo. Upendo unafanyaje? Unatanguliza mwingine, unamshikamana yule mwingine bila kinyongo, unamfadhili kwa msamaha kabla hata hajauomba, kabla hata hajauomba, na ni thawabu mbele za Mungu. Msikia mwanangu? Yaani msamehe. Umekuona umekuja na yule binti pale, ameweka vile vya pinki. Anaweza akawa njiani alikukera, alitembea labda akakupiga hivi, afuataje sema nisamehe, wewe msamehe. Alafu unajua ni kwa hivi, ukisamehe kunakuwa kuna ushindi na nguvu. Unakuwa una ujasiri. Hata ukienda hivi pepo, umeambiwa kuna pepo lipo limezagaa mahala, ukifika pale unaambia yuko wapi nileteeni. Yuko wapi nileteeni. Nasema inawezekanaje? Kuna mtumishi mmoja alikuwa anasimama kama hivi anavyosimama hapa, kiongozi wetu, mchungaji wetu. Anasimama. Kumbe huko nyuma, si ndio? Akagombana na mke wake. Akagombana naye, akasirika. Akafika mpaka hapa. Akaanza kufundisha. Kila akifundisha kuna lipepo linamwambia wewe, kule umefanya. Kila akifundisha wewe, kule umefanya nini? Unajua alichokifanya? Akamwambia, mimi mke wangu uko wapi? Ninakupenda mke wangu. Na kuanzia leo tumesameheana. Mara alipata shida. Na wewe pepo umeshindwa. Pepo anataka kumwangusha.
Ila kwa sababu yule mtumishi na ana unyenyekevu mbele za Mungu alitii, hakuona fedheha kwa Mungu. Mke wangu uko wapi? Maana alijua kila akipiga hivi pepo inasumbua. Mke wangu uko wapi? Kuna wakati mwingine tunakuja tunaomba, nifunguliwe na mapepo yananitesa sana. Upendo una. Ukiwa na upendo mambo yote yanafunguliwa. Kwa sababu ndani ya kukosa upendo kuna uchungu. Ndio maana nasema bila uchungu na wala kinyongo. Bila uchungu wala kinyongo. Ukiwa na upendo mapepo yanatoka yenyewe. Jana nilikuwa nafundisha ndugu zangu, akaja mgeni mwingine mpya pale. Wakati kako pale akasikia kuchomwa sana. Akasema na mimi niko tayari. Mama yake hapo alikuwa anamuita ni mkubwa. Ni mkubwa lakini anaishi bado kwa wazazi wa kike. Akaniambia hapana, nataka kwanza nimpokee Yesu. Nimechomwa sana na haya. Mimi nilikuwa nafundisha swala la upendo jana, lakini si kwa namna hii, na sikujua kama hata nakuja leo kufundisha swala la upendo, kwa sababu niliwaza sana naenda kuongea nini. Alafu hapa ndo naelewa kwamba kumbe hata nilichokuwa nafundisha jana kilikuwa kinahusu upendo, japo sikuwa nasema upendo. Kwa hiyo akavutika yule binti akasogea mbele. Nikasikia furaha sana na upendo mwingi ndani yangu. Nikamwambia piga magoti. Wakati anapiga magoti nikatamani nimwambie usipige, lakini ila wewe amua. Akapiga magoti. Wakati naongea naye, kwa sababu ya upendo na kumtamani sana, upendo ukatoa nguvu za Mungu, akaanguka pepo. Huyu mmoja hapo alikuwepo, si ndio? Akaanguka chini. Akaanguka chini. Walioko wengine pale wakashangaa, ameanguka. Alafu nikamwambia, unapompenda Mungu, Mungu hujithibitisha pamoja na wewe. Neno la Mungu linasema hivi, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, hutembea nao wale wampendao, huwabariki hata kama kwa wakati huo huonekana kama hamna baraka, ila huja kuthibitika mbele wale wampendao. Tukiwa tunajifunza hapa na tunasikiliza hivi, si ndio? Tujitathmini. Huko tukiwa tunajifunza, tujitathmini. Anasema hivi, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, watasema kwa lugha mpya, watakula vya kufisha havitawadhuru, watashika nyoka, nao hao nyoka hawatawauma wala nge wala kuwadhuru. Sijui tunaelewana? Maana kama Bwana Yesu alisimama mbele ya yule mtu, aliposimama pepo zikatikisika kwa yule mtu bila kuongea chochote, akaanguka. Ndicho kilitokea jana. Niliposimama mbele yake, alipokuwa anapiga magoti, akaanguka. Maanake Mungu unapompenda, si ndio, hufanya kazi pamoja na wewe, na ule upendo huwa na nguvu. Ndio maana anataka tusamehe. Anataka tusamehe kwa sababu anajua kwenye kusamehe lijapo pendo huja na nguvu. Utasema inawezekanaje? Yesu alipotupenda akatufia, akatutoa akaenda msalabani, alipotupenda alituvika kwenye nguvu za wana, nguvu za kwake yeye, ambazo hizo nguvu sasa ndizo zilizotupa ujasiri na kutuwekea rehani mbele za Mungu, ama kutuweka kwenye uthibitisho wa kwamba adui anapokuja na kutazama haoni tena cha kutuzuia, haoni tena tunachofanya aweze kututesa, kwa sababu liko pendo moja lilimiminika mahala, na lilipomiminika hapo mahala tukakubali na sisi kwa kumpenda, hakuna tena kinachoendelea. Mimi hapa juzi usiku wakati natoka hapa, ndugu zangu, kwenye mkesha, nimefika hapo katikati nikakutana na wachawi. Hapo njiani nikakutana na wachawi. Angalia upendo ulivyo, kumpenda wangu Mungu, sikuogopa chochote. Alafu pikipiki sikuikimbiza, angekuwa mwingine pikipiki angetupa kule, kelele zingekuwa nyingi, wangeamshwa majirani. Lakini niliendesha taratibu, sina na watamani. Yaani mimi hapa nikiwa natembea wakati mwingine natamani nisikie kuna mtu anaumwa, kuna mtu anataka Roho Mtakatifu, kuna mtu anahitaji ushauri wa kibiblia. Yaani akili yangu hivyo, kuna mtu anatamani kufundishwa. Kwa wale nikawa nawatamani kwamba jichanganyeni mje mnifuate. Kati kati ya barabara ya kwanza ziko nne, yamekaa Mambo ambayo nilidhihirishiwa kwamba hao ni wachawi, nao waliniona, na nilipowaona tukaonana, tukajuana. Wamekaa wako kama nane, mkao wa kibinadamu katikati ya barabara, makutaniko ya barabara, pamepoa. Nasema wako nyumbani mwao, kazini mwao, ndio nyumba zao zile. Lakini nini kilichonipa ujasiri? Na sikuwa hata mimi kutetemeka. Natetemeka nini? Pendo la Mungu liko ndani yangu na ninalindwa. Upendo wa Mungu ni ulinzi. Nimesamehe kila mtu, hamna wale hawana uhalali wa kuja kunifuata kwa sababu sina mtu niliyemshikilia huko nyuma. Sina anayenidai. Amri ya upendo, amri ya upendo tuliyoambiwa na Bwana Yesu inafanya iweze kuthibitisha mambo yote. Ukimpenda mtu, mtumishi John, hutozini naye. Sasa sijasema yeye ni mzinzi, hapana. Ukimpenda mtu hutomwibia. Mtumishi amekupa, amekwambia hesabu hiyo sadaka. Alafu kabla ya yote kwanza, afu ndo unaendelea kuhesabu. Huna upendo. Kwa sababu amri zote hizo huthibitika kwenye nini? Kwenye upendo. Ukimpenda mtu hutomsengenya. Moja kati ya dhambi inawatesa wamama. Moja kati ya dhambi inawatesa wamama makanisani. Kwa nini nasema inawatesa? Ni kwa sababu tuko kwenye makanisa. Huko duniani wale si wapo huko tu, lakini makanisani inatesa sana wamama. Amepewa nafasi, amepewa kipaumbele mwenzio, unachukia. Mama mchungaji yule mshono wake aliovaa hata hapendezi. Na akikaa pale anajiona kama Mungu. Hapo pata bahati tu kuolewa na mchungaji tu. Kwani hata sisi wenyewe tungeolewa na mchungaji? Unakuelekea huko. Huko unakuelekea. Shetani huko hapa anakuambia njoo tu, sogea. Sogea nikunase vizuri. Lakini ukiwa na upendo, upendo si tumesema unatanguliza mwingine. Unajua dhambi zote anazozitenda mwanadamu, si ndio? Ziko ndani ya mwili wake na juu ya mwili wake. Na ukiangalia dhambi nyingi, si ndio? Ukiachana tu na kumtibu dhambi nyingi, lazima zitamhusu mtu wa upande wa pili. Ili mimi ni kazini, lazima nikae na mtu mwingine. Maana bila upendo, nikiwa na upendo, yule sitoweza kuruhusu kuzini naye, kwa sababu najua nikizini naye anakufa kiroho na ataenda wapi? Kuzimu. Je, nina upendo wa kumfanya aende kuzimu? Kuna mtu anasema wewe hujaelewa wewe. Usiweke hiyo, usihusishe. Mimi kuna hadi watu wengine anaongea nao kila leo muokoka anakuambia usimhusishe Mungu, unaambia wewe nisimhusishe Mungu. Wewe una mambo yako wewe si. Hapa Mungu kajaje? Nakwambia kabisa Mungu hapa kajaje? Kwa sababu anajua kwenye Mungu pale ulivyo na Mungu kuna nguvu ya kukufanya wewe usitaki kutenda mambo mabaya. Sasa huu upendo tunaojifunza hapa, kwenye upendo tunaojifunza hapa, si ndio? Upendo huu tukimpenda, anasema amri mpya nawapa. Bwana Yesu ndiye anasema amri mpya nawapa, nayo ni hii, mpende Bwana Mungu wako. Kwa nini? Baba yetu Adamu alishindwa mpaka akatolewa kwenye ile bustani kwa sababu hakuendelea tena kufanya kumpenda Mungu. Hakuwa na wivu wa Bwana ambao unasikia wivu wa Bwana ukanila. Hakuwa na wivu wa Bwana. Aishaambiwa kwamba hapo mbele kitakuja kitu katikati. Watu wanajuaga ni mti wa katikati, sio hivyo. Kutakuja katikati chenye ujuzi wa ufahamu mwingine, kitakupa mambo mengine ya kufikirika mengine. Usikipe nafasi. Ufahamu ni chakula. Mtumishi wa Mungu, si ndio? Ufahamu ni chakula, ndio maana kuhusishwa tunda akala. Ufahamu ni chakula. Ufahamu ni chakula. Sasa huo ufahamu ni ufahamu upi? Ufahamu mbaya ukuzalisha wewe kuwa mtu mbaya. Utasema inawezekanaje? Chakula kibaya. Yaani baba yangu alikuwa anasema ukiona mtu amepata kipindupindu maana yake amekula mavi. Yaani hicho chakula kilikuwa kina mavi kwa sababu kipindupindu kimelea kile kinapatikana kwenye mavi. Kwa hiyo nzi labda amebeba yule mdudu akamweka pale. Maana umekula chakula kibaya ndio maana ukapata shida. Umekula chakula kibaya umepata figo kuwa na shida, ini kuwa na shida. Sijui tunaelewana? Ufahamu ni chakula, chakula cha rohoni. Ndio maana Bwana Yesu anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu Aulaye mwili wangu. Tunaulaje? Ni ufahamu. Yaani nakubali kumshika huyu Yesu, kumsikiliza kila siku, kuambatana naye kila siku, kila wakati. Ufahamu unaingia na mfahamu nikujue. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli. Yaani maana yake na uzima wa milele ndio huu, wakule wewe Yesu kila wakati. Ndio maana wale hawakuelewa wakasema, ni mle Yesu huyu anatufundisha tena kula nyama za watu, nimfuateje? Wakaanza kusema haya hawana akili wale. Anafundisha watu kula eti tumle yeye. Walisikia? Ni ufahamu, yani nile mimi, nijaze mimi, nishibe mimi. Unapotenda dhambi, uwe na uhakika kuna siku ulishiba chakula. Fikiria, fikiria mtu anaingiwa na uasi alafu pepo linapiga kelele linasema alikula chakula chetu. Alikula chakula chetu, aliingiziwa ujuzi na ufahamu wa uasi. Unasema inawezekanaje? Mtoto mdogo pia aliye tumboni anakula ufahamu. Ufahamu wa wapi? Ufahamu wa rohoni, ufahamu wa kujua pepo au Mungu. Unasema inawezekanaje? Mungu anasema hivi, walijifunza kiburi na kutokutii na uasi tangu tumboni mwa mama zao. Neno la Mungu linasema hivi. Sisi tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kumbuka tunajifunza upendo. Kwa hiyo hata mkinisikiza mimi napo mmenipenda. Ukiniangalia mimi, ukinipa masikio umenipenda na mmempenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwenye upendo wa agape. Bila upendo wa agape, yani wenye chanzo katika Mungu, yani upendo huu ni Mungu, ni upendo kwa Mungu, lakini upendo huu huwaga unampenda mtu bila sababu. Unaona tumekaa hapa. Tumekaa hapa, kuna wengine hapa sijui hata mnatokea wapi nyumbani. Lakini najifunza na ninyi hapa. Tunajifunza wote hapa, si ndio? Tunasikiliza hili neno. Tunapojifunza hapa, matokeo yake mimi na wewe tunajifunza pamoja. Alafu tunapojifunza pamoja, nimekubali kusimama kwa ajili yako. Nikaivua aibu. Binti kule. Ni binti au nimekosea? Sije ni mzee. Nasema ni binti. Nikimwambia aje kusimama hapa, atasingizia aibu. Si ndio? Lakini uwe na uhakika kuna wakati sasa sio yeye. Kuna wakati anaweza akasema, na mimi nikawafundisha wale, nipoteze muda wangu. Huo sio upendo. Lakini pendo limenifanya kuja kusimama hapa pamoja na, ila limechagizwa na nini? Limesukumwa na nini? Upendo wa Mungu. Mtumishi hapa kila Jumapili huja, nazisikiaga habari zake anapompenda Mungu. Tangu nikiwa huko naambiwa anampenda Mungu mtumishi. Ule upendo ulikuwa unachagizwa na nini? Na upendo wa agape ndio ulikuwa unasukuma yote hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Kayombo amewahi hapa akawa naomba. Huenda tena alikuwa naomba, alikuwa anaombea kanisa, watu watakapokuja wakuelewe Mungu. Haukuomba hivyo hata mara moja? Upendo wa Mungu. Huenda alikuwa anasema Mungu akuelewe, lakini Bwana tutakapojifunza tukuelewe, tukuone. Ananiambia watu wapate ufahamu, watu wapate ufahamu, upendo wa agape ambao hauna sababu. Mungu alitupenda sisi bila sababu. Kumbuka tulikuwa wachafu, mtumishi Kayombo. Hatukustahili kabisa, yaani tulikuwa tumeoza. Mungu anasema tumeoza, tumekufa, hatufai. Lakini hakuwa na sababu yoyote, alikuwa akiangalia hivi haoni sababu, ila yeye aliamua kwa sababu yeye ni nani? Ni pendo. Maana yake Mungu ni pendo, sio Mungu ni upendo. Mungu ndo pendo yeye mwenyewe. Yaani ukitaka kujua hadithi ya upendo, yaani nenda kwa Mungu. Wangapi wanalijua embe? Si tunalijua embe wote? Ukilifanya hivi utatoka na harufu ya nini? Ya chungwa. Inakuwa chungwa ile. Apple. Apple. Tunatoka na harufu ya apple. Ulikuwa uko sahihi, usiogope. Ni harufu ya embe. Maana yake nikienda kwa Mungu sitotoka na harufu ya uchungu. Maana Mungu ni pendo. Tunasema upendwi na watu, mimi sipendwi na watu. Watu wanijali. Unaenda kwa Mungu. Njoo hapa, ukifika hapo usilete ajenda zako za kutaka kupendwa. Wewe mwambie tu Mungu, unastahili. Mungu, wewe ni baba yangu. Mungu, Mwimbie tu. Usimwangalie yote, usimwangalie yote, wewe mwimbie tu. Wakati mwingine hata ukiwa peke yako, mwimbie, msifu, mtukuze. Alafu yeye pendo lake lina nguvu, lina ulinzi, lina kinga, litakukinga. Utayaona hayo. Utayaona hayo tena. Pendo la Mungu lina ushindi, lina ujasiri. Mtu anakuambia, nilipotoka, yaani nilikuwa na uchungu, nilipotoka hapo nina nguvu, nimesahau yote. Ulienda kwa Mungu. Wewe ulienda, watu wenye hekima wanasema alienda nyumbani mwa Mungu. Alienda nyumbani mwa Mungu. Yaani kiufupi, upendo ndio umekamilisha msingi wa vitu vyote unavyoviona. Yaani Mungu hata kuviumba viumbe ni kwa sababu alikuwa na upendo, anatamani atoe uhai kwa vingine. Nikatalia limentre lianto liwaosi. Yaani alikuwa anasikia hiyo, anatamani na wengine wakaishi. Wewe una buku mbili hapo mfukoni hapo imekaa ina miaka 6 mfukoni. Mpaka ina ufito ambao ukikunjua hivi ule mstari ukiupiga na pasi lakini bado unaonekana kwa mbali. Alafu mtu anakuambia nina njaa, umpi. Yaani hutaki awe na uhai, lakini Mungu yeye, yaani ile kitendo cha kusema awe simba, awe nguruwe, kitimoto, si ndio? Awe ng'ombe, awe mchungaji Greyson, ni upendo anajisikia. Upendo ukiwamo unaumba vingine. Upendo ukiwamo unaongeza uhai kwa vingine. Sisi tunaelewana eh? Upendo ukiwamo unaongeza uhai kwa vingine. Tumishi ananiambiaje? Tumishi, natamani watu wapate maarifa, wapate elimu, natamani watu wapate ufahamu. Hivi unajua watumishi wengi hawataki watu wengine wapate ufahamu. Unajua ni kwa nini? Nataka ikifika muda wa sadaka hapa pamejaa mbele hapa. Sadaka la mavuno, sadaka la nini, fungu la 10, sadaka la kumtengeneza mchungaji. Nimefika hapa nilifurahi nikakuta hicho kitu hakipo. Sadaka la kumtengeneza mke wa mchungaji na watoto wake, sadaka ya ujenzi, sadaka ya amani. Ukifika hapo mbele unajiuliza, sasa mimi na 500 naigawaje hapa? Mtumishi wa Mungu hapa ananiambiaga, na siku hizi watumishi watu wamekuwa ni wajanja, sijui nikisema sijui akaichukua hii sasa. Ila mkiichukua hamna upendo. Mkiichukua hii ninayosema hamna upendo kwa Mungu. Anasema na sasa hivi watu wamejua wanaichange kama ni 2000 wanaichange 500 500 zinakuwa 4. Sadaka ya kwanza anaenda. Na wewe unaumia, wenzako wanatoa kila siku, kumbe kapeleka jelo ya kwanza, ya pili kapeleka jelo ya tatu, ya pili, ya tatu. Sasa sisemi kama unatoaga hivyo kwamba ni vibaya, ni nafasi yako kwa wakati huo. Huenda Mungu bado yupo kwenye maangalizo ya kujua ni siku ipi atakupa siku moja utoe 10,000 ya kwanza, 10,000 ya ngapi, 10,000 ya ngapi. Sisi tunaelewana? Sasa yeye anajua kabisa nikiwapa ufahamu wao wataelewa hamna sadaka ya amani hapa. Sasa hivi hatutoi hivyo. Yaani imekamilishwa katika pendo, sadaka imekamilishwa katika nini? Katika pendo. Yaani namtolea Mungu katika nini? Katika pendo. Wakati mmekuwa mnasikia sadaka ya fungu la 10, si ndio? Katika Agano Jipya Yesu anasema nyinyi msifanye kama wao wafanyavyo, kwa kuwa mmempenda Baba, fanyeni zaidi, kwa maana pendo limemiminwa ndani yenu. Mtumishi wa Mungu, si ndio? Yaani sisi sasa hivi, sisi hapa Agano Jipya hatutoi tu kwa sababu ni fungu la 10. Kumbuka hata hiyo fungu la 10, hata kabla Ibrahimu hakuwa anatoa tu fungu la 10, alikuwa anatoa zaidi. Yaani anajisikia tu kuna wakati akampe fulani. Hamsomi, kuna wakati aliwakatia maeneo wana wa aliokutana nao akawakatia tu hivi akawapa ishini. Na kuna mahala ameenda ameteka mateka, ameteka na nyara akawapa tu hivi. Fungu la 10 ilikuwa ni Mungu anafundisha Waisraeli wajifunze kutoa kwanza kwa hiki kidogo, lakini huko mbele nitakapotoa amri yangu ya upendo watu watanitolea. Na kweli pale pale tu katika kile kipindi cha Agano la Kale, neno la Mungu kuna maana nasema hivi, watu walitoa mpaka kupitiliza ili kujenga hekalu. Mtumishi wa Mungu, si ni kweli? Walitoa mpaka wengine wanalia, Mungu sana anawaambia Mungu, sasa mbona imezidi? Inakuwaje? Musa mwenyewe ikabidi sasa hapa, hata kabla Mungu hajajibu. Mungu, nyinyi wengine basi wanaumia, wanatamani kutoa. Nini kilitokea? Pendo Pendo lilimiminwa. Maisha ya Israeli ukiangalia ungekuwa ni wewe. Nadhani hata nyinyi mlikuwa mkiwa mnasoma Biblia, kitabu kile cha Agano la Kale kile, ulikuwa unasema sasa hapa Mungu sasa usiende shambani tu. Lakini Mungu anaendelea, anaacha kizazi, anaacha masalia. Anaacha masalia, upendo wake unafanya anaacha masalia. Sisi tunaelewana? Ili kuja kutuonyesha sisi tupo katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya tulionalo. Ni ngumu Mungu kukuacha wewe. Kuna watu kama anasema Mungu mimi angeniacha. Umetembea na mume wa mtu huko. Eh? Umeiba hela kwenye vikoba huko, ushakula, ushakimbia, umekimbilia mkoani unasingizia una msiba. Eh? Alafu unasema Mungu kwa hivi nilivyomfanya apate nafasi. Sio kweli. Unanisikiliza? Tuko pamoja? Mungu hivyo hivyo ulivyo. Hivyo hivyo ulivyo anakupenda. Yaani haiwezekani yeye akupende. Haiwezekani yeye Mungu akwambie wewe samehe 7 mara 70 alafu yeye ashinde kusamehe. Yaani hiyo 7 mara 70 ni alitupa kwa hesabu za kibinadamu. Kwake yeye Mungu ni zaidi. Huenda ni 7,000 mara 70,000. 7,000 mara 70,000. Mtu mmoja hajawahi kukosea wewe ukizidisha hiyo mara 70, hajawahi kukosea hizo. Hata kwenye ndoa, walio kwenye ndoa, akianza kupiga hesabu sema na sasa kuna mtu anasema aliwahi kukutana na mtu anawafundisha, yule mume alihesabu, alihifadhi makosa na ana tarehe fulani saa fulani alinikosea kosa hili. Siku nyingine siku hiyo yote na saa fulani akanikosea, kaandika eti yule mtu yule mwanaume. Lakini haikufika hesabu ya 7 mara 70. Haikufika hesabu ya 400, yani ifike 490, haikufika. Haikufika 490. Sijui tunaelewana? Sijui tunaelewana? Tunajifunza kuhusu upendo. Yaani Mungu hapa tunapomwongelea Mungu, upendo wake na vyote, Mungu anatutaka sisi tuwe hivyo. Unasema inawezekanaje sisi tuwe hivyo? Mke wa mtumishi John, si ni watoto wa John? Wanaitwa kwa jina lako, wanaitwa kwa jina la John. Wanaitwa kwa jina la John. Maana yake watoto wa John, wa Bwana John nao ni John. Kama watu wanavyosemaga shamba la Bwana heri, kila kitu ni heri heri tu. Watoto wa John nao ni John. Tunaelewana? Kwa hiyo kama sisi tu wana wa Mungu, hapa tuko wana na binti za Mungu ambao Mungu alitabiri katika